Tunakupa heshima na utukufu. Sante kwa wakati na majira haya. Tazama, ni wakati tena ambao watoto wako tunaketi kupokea kutoka kwako kwa njia ya neno. Umetuhudumia kwa njia ya uimbaji. Tumekuona wewe Bwana ukitufariji, ukitutia nguvu, ukiganga mioyo yetu, ukigusa mioyo yetu kwa uwepo wako. Na saa hii Bwana ni majira ya kupokea kutoka kwako kwa njia ya neno. Neno lako ni uzima. Achilia uzima ndani yetu, ili kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako akatoke na uzima tele mahali hapa. Roho wako Mtakatifu akahusike kutufundisha, kutufariji, kutuganga, kutuonya kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba haya tukiamini. Amen. Wengine ni walemavu, hiyo ni neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nina.
Wengine wamelazwa, wengine wamepata ajali asubuhi ya leo. Wewe na Mungu tumepewa neema kumwabudu katika siku ya leo. Hii ni neema ya ajabu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani ukijiangalia mwenyewe ni neema tu, unaona ni neema ya Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kama si Bwana asingelikuwa pamoja nasi, mbona maadui wangetumeza tungali hai? Kama Bwana asingelikuwa pamoja nasi, maadui wangetumeza tungali hai.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa kuwa yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Amina. Mungu akubariki sana. Basi Jumapili ya leo imebarikiwa. Amina.
Amina.
Na tunao ugeni mahali hapa. Haleluya. Tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Pastor Rubeni, tunaye katika ibada hii pamoja na familia yake.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaomba tusalimie ili niweze kuendelea. Karibu mara moja utupe salamu alafu tuendelee. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amina. Kama baba alivyonitambulisha, naitwa Mchungaji Ruben Kusiata au wengine wamezoea kuniita Baba Tony. Amina. Nipo nyumbani mwa Bwana tena siku hii ya leo. Zaidi mchungaji atazungumza. Amina. Nafikiri wote mnanifahamu. Nafurahi sana kuwaona na ninaamini tuko pamoja. Nimerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Basi mama naye aseme neno. Karibu. Jamani, hawa ni watoto wetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hivi maana yake ujue huku umri unaenda. Ukiona tunazalisha watoto maana yake ujue huku umri haugandi. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi na mimi nafurahi sana, nina furaha kubwa mno kuwepo nyumbani mwa Bwana. Nimefurahi sana kumuona baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wote, nawapenda mno. Mungu awabariki sana. Amen.
Amina. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya. Nina kiu sana ya kuisikiliza ile inasemaje ile? Shimirimana. Naitwaje ile? Yaani kama muda ungekuwepo baadaye mwishoni, kale kawimbo nimekamisi sana. Shima shimilimana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amina. Basi hao ni watoto wetu, na wakiwa hapo ukiwaona tu wako nyumbani. Amina. Na tunatamani tuzalishe wengi kwa ajili ya utumishi. Haleluya. Mimi moyoni niko tayari kutoa watendakazi wengi, ila wewe ulioko tayari ndio unatakiwa unisumbue.
Mimi sio mtume, siwezi kwenda mahali nikafungua kanisa nakwambia nani ana wito? Mimi utume sina. Ukiutafuta utume kwangu utaupata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila ukisema baba, naona kumeiva, nitahangaika na wewe. Wapi mwanangu? Shamba liko wapi? Twende tukafanye kazi. Haleluya. Ila wako wengine ni mitume, hawatulii. Mara utashangaa yuko Morogoro anafungua kanisa, mwingine sio wapi. Sasa huyo ni mtume. Ila jambo ambalo mimi Mungu hajanijalia ni hilo la utume. Mimi naongea ukweli yani. Kwa hiyo ukiona huko kuna furukuta ukasema nasubiri baba anione, nasubiri baba anione, na mimi nasubiri mtoto aniambie kwamba niko tayari baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitulia na mimi natulia. Najua labda hamna, lakini kwa nini wasiwepo? Haleluya. Kwa nini wasiwepo? Kwa hiyo ukiwa na maono unamshirikisha baba, alafu baba atasimama na wewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu andika hivi. Andika hivi. Tafuta kuijua kweli ili ufunguliwe. Tafuta kuijua kweli ili ufunguliwe. Tafuta kuijua kweli ili ufunguliwe. Nataka nikuombee, lakini kabla sijakuombea natamani nikupe kweli ya Mungu. Haleluya. Maana nikikuombea bila kuijua kweli ni kazi bure. Na watu wengi katika kizazi tulicho nacho wanatafuta maombezi. Hawatafuti maombi, wanatafuta maombezi ili wafunguliwe. Haleluya. Tunaposema kufunguliwa, maana yake kuwekwa huru. Huru kutoka katika vifungo ambavyo vimemfunga mtu. Na ndio maana mtu akiwa amefungwa jela, wakati anaachiwa tunasema amefunguliwa sasa. Wakati wa kukaa jela umeisha. Anatakiwa awekwe huru. Sasa viko vifungo vya kiroho pia ambavyo vinaweza kumfunga mtu kimwili, wakati mwingine vinaweza visionekane au matokeo yake yasionekane, na wakati mwingine yanaweza kuonekana, lakini yaonekane yasionekane kimwili. Hii haina maana kwamba ulimwengu wa roho hakuna vifungo, vipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wanatafuta maombezi ili wafunguliwe, lakini mimi nataka nizungumze na wewe, tafuta kuijua kweli ili ufunguliwe. Usitafute maombezi ili ufunguliwe. Nisikilize. Mtu anaweza akaombewa na asifunguliwe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananisikia? Na wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kama uko husikii, maana yake yuko mtaalamu wa lugha ya nini? Wako wapi? Tunao hapa. Mungu ametujalia Lugha ya alama.
Lugha ya alama.
Tunao wataalamu wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunao. Kwa hiyo wanaweza kutafsiri. Haleluya. Kwa hiyo kama unanisikia, nasema hivi, wewe usitafute maombezi, tafuta kuijua kweli ili ufunguliwe. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akaombewa na asifunguliwe. Kinachozuia asifunguliwe kwa nini? Kwa sababu hajaijua kweli.
Na watu wanaweza kuwemo kanisani lakini hawajafunguliwa. Sio kwamba hawaombewi, wanaombewa, lakini kweli haimo ndani ya mioyo yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kweli haimo ndani yao. Hawataki kuitafuta kweli. Usije ukashangaa. Usije ukashangaa mtu anaombewa, baada ya kuombewa, baada ya maombezi, tatizo lile lile aliloombewa bado linaendelea kuwepo. Kama ni pepo, tutakutana nalo lile lile. Shida sio kuombewa, shida ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati nimeokoka pia nilikuwa na vifungo. Kabla sijaokoka nilikuwa na vifungo. Nilipookoka bado kuna vifungo viliendelea kunikamata. Sasa wakati naendelea kufanyiwa maombezi, naombewa, nilikuwa najaribu kuikataa ile hali kwa nguvu sana. Kwa mfano, mtu tunapomwombea mwenye pepo, sio kwamba anafurahi yeye pepo limkamate limwangushe, hafurahi. Na hafurahi kudondoka, ila kwa sababu amefungwa, afanye nini sasa? Nilichukia sana hali hiyo. Wakati mwingine nilikuwa nawaza hivi, nikienda kanisani sasa nikaombewa alafu yamo hivi, naonekana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naonekanaje? Hili swali halikuwa la peke yangu, inawezekana hata wewe unajiuliza hili swali. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naonekanaje? Wananionaje? Wenda wataniona sina imani? Au kuna mwingine mpaka nawaza kwamba leo nisiende pale wanaponijua, niende nikaabudu sehemu nyingine ili nitakapoombewa nionekane mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na moyo wa mtu hapa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ile hali anaikataa, hataki awe vile, hataki, ila ashukuriwe Mungu. Wakati naendelea kujiuliza kwa nini hali hii, wakati ule tulikuwa tuna walimu ambao wanatufundisha mafundisho yale.